Mti wenye matunda ndio upigwa mawe, ndio Jaku.
Hoja zimeendelea kuibuka Baraza la Wawakilishi Zanzibar wakati wa uchangiaji wa kupitisha mafungu ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar baada ya jumbe kuhoji kuhusu utitiri wa kodi baina ya Pemba na Unguja, ikiwemo kontena kufikia dola 90 na takriban bilioni 400 za gharama ya mizigo kutoka bara kuingia Zanzibar. Wakati wa uchangiaji wa bajeti hiyo, mwakilishi wa jimbo la Paje Mheshimiwa Jaku alibua hoja kwa wizara husika kutaka ufafanuzi, akihoji kuhusu mizigo inaingia Zanzibar kibiashara kufikia karibu bilioni 400 huku Zanzibar ikipeleka mizigo bara kwa bilioni 90 pekee.
Kuhusu utitiri wa kodi nilizungumza, gari inatoka Micheweni ishapakia mwani wake ikafika mkoani, halmashauri nyingine chukua kodi. Hilo halitaki tochi. Kama hataki ninyuke mara mbili, ni lini atakaa nao wafanyabiashara wa mwani kupata ujua kweli ninachokizungumza mimi na kupata uhalisia? Utitiri wa kodi taitai, unalipishwa kodi si container dola 90 kwa mwani hawezi kukua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hoja ya pili, katika speech yake Mheshimiwa Waziri, kuna bilioni 400 mzigo ulioingia hapa kutoka bara, wetu uliokwenda bilioni 90. Kweli maneno Mheshimiwa Sharifu alisema Zanzibar itafunguka, itafunguka kweli kwa hali hii? Naomba majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu.
Mheshimiwa, nadhani Mheshimiwa alitaka kusema lini nitakaa naye. Nadhani nitakaa naye kwa sababu nadhani anataka tu ziada, anataka ziada ya mimi kukaa naye. Nimeshamfahamisha Mheshimiwa, shida yake anachanganya masuala ya kodi na tozo, na mimi nimeshamuelewesha. Akiwa anazungumzia kodi, maana yake anazungumzia tax, na nimeuleta huo mchanganyiko wa hizo taxes kwamba utitiri wa kodi anachosema sio kweli, lakini mimi nitakaa naye na nitamfahamisha. Kuna masuala ya tozo, na tozo zenyewe zinakuwa zile charges ambazo ziko tu za operation. Sasa hivi anavyozungumza nadhani hoja yake, lakini swali lilikuwa lini atakaa. Mheshimiwa, tukitoka hapa tutakwenda kukaa na wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mimi kukaa, miaka inafanya biashara, sio mimi, mimi si uzimwani. Yeye anafanya biashara. Lakini hoja ya pili haijajibiwa.
Tuendelee Mheshimiwa.
Mheshimiwa, wafanya biashara tumekuwa tukikaa nao na mimi wakati niko fedha, katika vikao vingi tulichokuwa tukifanya ni pamoja na wafanya biashara, kwa sababu hivi kabla hizi kodi kuwekwa au hizi tunaweza kusema tax measures kuwekwa, requirement inayohitajika ni pamoja na kukaa na wadau including wadau wote pamoja na wafanya biashara. Hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Jaku, wakati mimi niko Wizara ya Fedha, tumeshawahi kukaa, tumetengeneza vitu vizuri na tunaelimishana vizuri. Kwa hivyo hilo nadhani kwa niaba ya serikali tunalichukua, wafanya biashara tutakaa nao, na kabla I believe kabla ya tax measures kuwekwa hapa kunakuwa kuna majukwaa mbalimbali including na hao wafanya biashara, na wao huwa wanazungumza hoja zao, serikali inatoa hoja zake, alafu ndio tunakubaliana katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Jaku.
Nimemsikia na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimevutika sana utaratibu huu safari mawaziri kuwa kitu kimoja, teamwork, tofauti na vile nyuma kwenye bajeti. Kimemvutia sana. Umoja ni nguvu, utengano dhaifu. Hoja ya pili haijajibiwa.
Hana maneno.
Swali la pili lipi tena Mheshimiwa?
Mheshimiwa, mzigo ulioingia hapa karibu bilioni 400 na point kutoka Tanzania bara.
Tofauti ya mzigo unaokuja hapa na unaokwenda bara. Haya. Mheshimiwa Waziri.
Ni swala la kiuchumi zaidi Mheshimiwa. Products ambazo sisi tunazalisha Zanzibar ni chache kuliko products zinazozalishwa kutoka katika maeneo mengine. Na hili tumekuwa tukizungumza, na nadhani ripoti ya Waziri wa Fedha wakati anawasilisha nadhani mwelekeo alizungumza kwamba urari wa biashara, trade deficit ni kubwa, tunaongeza. Tunachotaka kufanya sasa hivi, na ndio maana Wizara ya Biashara inaweka mkazo katika maeneo ya kuweza kuzalisha zaidi. Sasa hivi sisi tunazalisha vitu vichache, yani tunazalisha nadhani hizi marine products, tunazalisha of course karafuu tunasafirisha na vitu vingine, lakini ni kweli trade deficit ni kubwa, na ile sio jambo wala la kuficha. Sisi serikali tunajua, ripoti za Benki Kuu ya Tanzania inajua kwamba imports zinakuwa nyingi kuliko export, na simply kwa sababu takriban bidhaa nyingi ambazo zinaingia Zanzibar ni bidhaa za chakula ambacho sisi Zanzibar tumeshindwa kuzalisha. Yeah.
Asante Mheshimiwa Jaku. Nadhani tutakuwa usharidhika tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha kabisa ndo sasa ile kama nazi ilivyopotea kwa haionekani. Hoja haiko sawa Mheshimiwa. Leo Zanzibar ilikuwa ndio kituo cha biashara Kenya, Uganda.
Mheshimiwa, sasa unaenda kwengine kabisa sasa hivi.
Nipo katika kujenga hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaniruhusu.
Ushamaliza kwa sababu mara tatu ndio maana
Ndio sijamaliza kuzungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, unanibana.
sikubani Mheshimiwa, nakupa uhuru tu.
Basi endelea, sina kushinda kiti chako Mheshimiwa Spika, mwenyekiti. Mtu wenye matunda ndio upigwa mawe, ndio Jaku.
Mheshimiwa, alafu sasa ana play victim yeye wakati yeye ndo ana Mheshimiwa, tunaendelea.